Anasema mambo matatu ni upumbavu kufanya mtu. Mambo matatu ni ufala. Jambo la kwanza, kuonana na mwenzio, ukakaa na mwenzio mkaachana, pengine mungehitajiana mkawa hamjuani majina. Hamku mpaka tumelifanya hili la kujuana ni jambo la kizungu. Toa introduction, maanake hata ile kumwambia huwezi tujulishe, toa introduction, maanake si jambo letu. Mtume anasema mkikutana, muonana, hivi juanani. Twendeni tukijuana, twendeni tukijuana, huyu fulani, mimi fulani, mimi fulani. Hii ni dini jambo hili. Ingawa kuna upumbavu mwingine, imekuwa si sahali kujuana. Kuna uzembe sana katika mambo, shetani ametusumbua sana. Wamuuliza mtu mwenzangu, we ni nani? Mimi hunijui mimi? Ha? Are you serious? Hunijui? Wallahi naona kama tulionana, lakini nenda maskani au nenda kwenu kamuulize nyanyako. Napambana na bwana mmoja mrefu mpana hivi, yule bwana nani kwetu? Utoke uende kwa nyanya. Nyanya, mimi namuona bwana mpana mrefu, ansema kwamba yuwatuhusu nani? Mjukuu wangu, usiniambie kuwa humjui yule bwana wewe. Ha? Untumaliza, untumaliza, untumaliza. Humjui yule bwana. Sasa si sahali. Imekuwa wewe ona huyu simjui, lakini mimi nikimuuliza huyu yataleta makubwa. Ni kweli si kweli? Na ni usuluhifu wa Kiswahili tu huo. Na hunijui mimi. Siku ile tulipomzika fulani wewe hukuniona mimi? Nilikuona, nilikuwa sikujui pia. Na katika harusi yako mimi hukuniona mimi? Kwa hivyo ni ufala huo kutojuana juana watu. Usikia fulani ankufa bwana, afumwa nani? Fulani yule bwana alikuwa pale maarufu, bwana gani? Niletea picha yake basi, labda nikiona picha nitamkumbuka. Ni upumbavu gani huo? Mtu mmeishi karibu miaka 10, 15, hatuambiani. Haswa Waislamu wazito sana. Hata waweza kufuatana na Muislamu mwenzako ambao nyinyi hamjuani majina, lakini mkamwona sasa kwa Muislamu, oh bana, I'm so and so, na yeye akajitambulisha, wewe na huyu maiti wako mnyamaza nyote wawili kimya. Ni kweli si kweli? Mtume asema huo ni ufala.